Imeendaje kwako wewe?
Babu kubwa. Babu kubwa sana.
Tupe tafsiri ya kile kilichotokea. Imekuwaje goli la mapema vile umeruhusu? Na tulikuwa tunaamini kabisa akiwezi kupita kitu kwa namna mambo yanavyokwenda.
Unajua kuna vitu vingine wale wachezaji wa zamani unajua wanga wachawi wale. Wale wachawi.
Mimi nimeona kama wewe ndio ulikuwa unafanya jambo pale.
Hapana, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu. Au sio ndio maana nikasimama nguzo hii, nikatoka nikaenda nguzo ya pili. Hata kama tumeenda nguzo ya pili, ina maana mshikaji alirudisha mpira ambapo mimi sikutarajia. Sawa bwana, mimi nakuja kushtuka mpira huu hapo unavuka mstari. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo.
Na kwa nini kama kocha kuonyesha imani ya kuendelea kukupa muda kocha?
Tulikuwa makipa watatu. Sawa. Mimi ndio goalkeeper namba 1, alafu akaja yule namba 2 Upala, na watatu yule alimaliza game, sio? Kwa lazima tupeane muda kidogo wa kucheza. Alafu isitoshe kwamba mimi leo nimecheza nikiwa injury. Kwa sababu lazima niokoe timu, au sio bwana? Kwa hiyo mimi nimecheza nikiwa injury, kwa hiyo
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nasumbuliwa na goti.
Lakini vinginevyo ungekuwa fiti?
Sasa wale sio watatufungaje wachezaji wa zamani wale? Kaka watatufungaje? Yaani Mohamed Hussein atufunge sisi Mohamed.
Balaa lako lilikuwa sio la nchi hii.
Na sio pale, yani unajua nini? Mimi pale nilikuwa nazima golini afu nilikuwa naingia ndani.
Kumaliza shughuli.
Kanyaga moja moja twenzetu.
Goti tu ndio
Goti tu mwanangu leo ilikuwa poa, lakini fresh yani mwanangu.
Next time ukikukuta uko fit.
Aya, dai, si watapata tabu sana.